Barabara kabisa mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni matumaini yetu kwamba ubuheri wa siha sawia nasi hapa ndani ya studio, ikiwa ni kipindi awali cha mwaka wa 2023. Kipindi ni Kudzacha. Karibu katika ile sehemu maarufu unayopenda, mduara wa Maliwaza. Leo pata chimbika. Je, tuwachimba na nini? Lakini Waswahili siku zote wasema kwa nini tuandike na mate ilhali wino uliokolea kutoka kwa pweza upo. Kabla kukaa kikao cha tahiyatu, ni wasalimu wa vyele ambao wako ndani ya studio, tukianza na mama mlezi Bi Maliwaza. Shikamoo mama.
Marhaba.
Kwa salama?
Nashukuru alhamdulillah.
Habari ya mawiki mawili matatu hivi hatujaonana kwenye TV.
Niliwamisi sana mpaka mashabiki nilijua watagonga wagonge wagonge wakingoja Kudzacha. Lakini tunaambia leo ndio tumewasili. Katika pirika pirika nyingi nyingi ndio hawakutuona hizo Jumaa mbili.
Kwa hiyo mama, mwaka huu tutarajie mazuri kabisa.
Mema yatapatikana, bora uhai na uzima.
Wanasema mapema ndio best.
Na nafikiri pia kasichana.
Huoni kama mashavu mashavu, ngoja kabla tuende kwake kule.
Yaani mama hawezi maliza sentence yako bila kuingiza kasichana. Sawa, nakubali.
Na vile vile pia mtazamaji, kwa mara ya kwanza ndani ya studio, wajua ukiwa daktari si lazima udunge watu sindano mtazamaji. Ukiwa profesa si lazima ujue fizikia na hisabati mtazamaji.
Daktari wa mahaba.
Ndani ya studio leo pata chimbika, tunaye Profesa Maji Makuu, anaitwa Babu wa Kasiaka, lakini sio Babu Mandonga. Babu wa Kasiaka.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Habari ya siku nyingi.
Habari ya siku nyingi nzuri kabisa.
Uko salama kabisa?
Nashukuru alhamdulillah, maisha mazuri.
Unajua mara ya mwisho babu tulipoonana tulionana mwaka wa 2012. Unakumbuka kulikuwa na lile shindano la Bonga Boli?
Naam.
Ulikuwa unaniona mahali eh?
Kitambo hicho.
Zuia hapo hapo. Una neno lakini.
Nazuia, nazuia.
Kwa hiyo leo maji ni makuu.
Makuu hapa.
Sijui kama mimi na huyu dada tutaweza kuyaogelea.
Asubuhi hii.
Yategemea, yategemea.
Asubuhi hii maji makuu.
Yategemea.
Natafuta mahali nijifiche mimi.
Karibu sana ndani ya kipindi Kudzacha.
Nashukuru sana.
Haya, tumalize na kasichana. Kasichana naona vishavu si vibaya.
Nakwambia ninakwenda reresha mwenyewe wiki mbili hizi zangu, ninakwenda zangu Mombasa, matobosha nayala, viazi karea asubuhi asubuhi, kaimati. Lazima nikwambie usikie machungu, manake najua ulibaki humo humo Nairobi. Sijui kama ulikuwa unawafanya nini humo Nairobi. Watu wateremka Mombasa kwenda na maji ya bahari ya rangi ya samawati, wewe mbaki. Yaani Nairobi haikuchoshi. Haikuchoshi. Hivi unaona mwenzako ninafanya vijishavu mwenyewe na ng'ara ng'ara. Vijishavu.
Kamche mimi pia nilikuwa pwani, wewe nioni ninakuwa mweupe.
Kwa mweusi sana, hata unzidi kwa mweusi. Jua la Nairobi lili nikuchoma.
Sababu Mombasa kuna jua kali. Nimekuwa Mombasa kwa takriban wiki moja rafiki yangu. Mpaka alikuwa anacheza ndani. Jua ni kali Kamche. Kama uamini nilipanda MV Nyayo. Hakuna feri yetu MV Nyayo. Hakuna feri yetu MV Nyayo.
Hiyo ya kwenu, sienda zako Kwale kila siku wewe ukiwa.
Kamche nakwambia wewe kwenu hakuna feri mwanzo Kilifi.
Kuna bridge, haina neno. Wavuka hilo hilo bridge.
Tena kijibridge chenu kidogo, sisi tuna floating bridge pale Likoni Ferry, watembea paka wasikia raha. Hapa uwezi uko salama?
Ndio maana ulichomwa na jua. Niko salama, nashukuru Mungu kwa mwaka mwingine mpya huu tumeuona. Mipango tu.
Vile vishindo vya Instagram vitaisha lini? Vishindo tu mara slow motion.
Wewe umeitwa kutangaza Kudzacha ama umeitwa kutangaza mimi nikiwa Instagram? Kwa nini huyo? Nimfanye nini mimi hapa studio? Naweza tafuta maji moto sasa hivi hapa.
Hebu mbebe. Hebu mbebe Kamche, hebu mbebe. Kamche sentimita zake na zangu hazimruhusu kunibeba. Mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, karibu kwenye mduara wa Maliwaza. Mtazamaji, hapo tunakaa kikao cha tahiyatu angalau kuangazia masuala mengi ya kijamii. Na mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba yale ambayo tunayajadili hapa kwa njia moja ama nyingine unayatumia kuweza kuendeleza jamii, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema endapo tutalifichua ndio patapatikana suluhu, lakini tukilificha uozo utakuwa uko pale pale karibu. Na kabla sijaingia kwenye mada wenzangu, nilikuwa naangalia gazeti hapa na kuna taarifa, mama mmoja amekataa kufanyiwa DNA test.
Alidai kwamba kuna mtoto alizaa na bwenyenye mmoja tajiri. Sasa akaambiwa tunataka kujua ukweli wa hali ilivyo, tufanye hivi vipimo vya sambojeni. Amekataa. Ndio inatuleta kwenye mada, mtazamaji. Kumbuka by the way, serikali imesema kwamba Wakenya wawe na tahadhari sana, ile bodi ya sumu na dawa nchini, kwamba hivi vijidude vinaitwa DNA test ambazo sijui kits za 800 mwachane navyo. Serikali imesema hivi vidude ni vya haramu, lakini tuyaache, tuangazie ni mjadala ambao umekuwa, mtazamaji, kwenye mitandao ya kijamii. Je, Ashakumsi si matusi kati ya aliyepanda mbegu na yule anayelea mtoto, hivi ni nani ndo anafaa kuwa mzazi halisi? Ben Kamuti asubuhi akiniuliza, Rashid, umeishi na mke kwa takriban miaka 20, uje kupata kwamba watoto ambao mkeo anadai ni wako si wako, utafanyaje? Mimi nimemwambia nitafanya maangamizi. Sasa hayo maangamizi sijui nitatumia panga, sijui nitatumia ndonga, sijui nitatumia sijasema nitatumia nini.
Ushindwe, ushindwe, kisha uaibike kabisa.
Sijasema Kamche nitatumia nini, ni option tu nawe. Lakini mtazamaji, hebu tu lijadili swala hili asubuhi ya leo, Bi Maliwaza, Babu wa Kasiaka na Kamche Menza. Tukianza na mgeni, Waswahili wasema mgeni njoo mwenyeji aponye. Babu tuponyeshe.
Wajua, wakati ambapo watu wanataka kufanya vipimo mara nyingi huwa ni kwa sababu ya penzi lile limeshuka, na hapa tutake kumtoa mtoto katika hii lawama, maanake mtoto hajui chochote. Pale mtoto tu ni mtu ambaye hajui chochote, awe amezaliwa na baba mzazi ama baba mlezi, hajui chochote mtoto. Kwa hivyo wakati ambapo watu wanaanza kusema kwamba bwana, kuna tatizo kidogo katika ndoa, kuna mshkili kidogo, kuna tafrani. Sasa watu wanatafuta tafuta mbinu za kutaka kudhibitisha kwamba penzi hili halijakuwa zuri na limekuwa na tatizo. Kwa hivyo chanzo cha watu kuhangaika na kutaka kutafuta vipimo ni kwamba penzi limeanza kudidimia. Watu wameanza kutiliana shaka. Mume ameanza kumtilia mkewe shaka, mke kaanza kumtilia mumewe shaka, wameanza kutokuaminiana. Pengine kuna kitu penzi linaanza kunyauka sasa. Sasa ndo waanze kusema basi, pengine kuna visababu vinavyofanya penzi linyauke, kuna visababu. Sasa ndo watu waanze kuangalia hata wale watoto. Naam.
Labda babu, kuna wakati ambapo ni lazima mtoto afanane na mamake ama na babake, kwa sababu pia hilo ni tatizo. Naweza ona mwana hajafanana na mimi, alafu naona anafanyiwa maudhi, ndio niitishe DNA test.
Si lazima, manake mara nyingi sijui, lakini madaktari husema hivi, mara nyingi kawaida utapata kwa mtoto wa kwanza huwa mwanzo atafanana na mamake. Na sasa kama pengine mwanamume hana ule ufahamu kwamba mtoto wa kwanza lazima afanane na mamake ama vingine afanane na babake, ataanza kuwa na wasiwasi. Lakini si lazima mtoto afanane na baba. Mimi kwangu nasema hivyo, pengine mtoto anaweza akafuata kwa kina jamii.
Si huwa
Pengine kuna mtu katika ukoo wenu ambaye wewe hukumuona, lakini sasa kaja kazaliwa, mwanao kafanana naye. Basi sasa hiyo iwe hivyo, si lazima mimi vile ninavyojua.
Lakini babu, hawa wanaume si washukuru. Ukimwangalia mtoto ukiona kipua cha kufanana, usiushukuru na hiyo pua. Ukiona macho ankana kama wewe, si ushukuru nao macho. Hivi vidole vyenyewe vaweza semekana vimfanana na babake, si ushukuru na hivyo vidole. Hii DNA ya kazi gani?
Nafikiri
Kwa lazima atoke kopi ya photocopy yako ndo
kuna kitu kinaitwa kutokuaminiana. Watu wanapoanza kuwa katika penzi, mara nyingi watu wanapooana huwa kwamba wanaoana ili kutimiza uchu ama tamaa fulani ya kibinafsi ya mtu. Kwa hivyo naoa mke wangu huyu, nampenda, atatimiza mahitaji yangu yote, matakwa yangu yote, kwa hivyo nampenda, kwa hivyo namwaminia hivyo. Sasa ikiwa kwa bahati mbaya tutakuwa na purukushani kidogo, tafrani pale, utaona kwamba sasa naanza kuona kama kidogo penzi limeondoka.
tafrani
Aha.
Lakini penzi haliondoki wakati kuna tafrani. Tafrani huwa ni kama mwalimu anayetaka kuja kuwafunzeni mambo. Kuna mambo mengine hamjui. Sasa ile tafrani huwa kidogo inataka kusababisha mwanze kufahamikiana. Lakini watu huona tafrani kama ndo mwisho sasa wa penzi. Waona? Sasa hapo ndipo wanaanza kutafuta vijisababu sababu vya kwa nini penzi hili lapungua.
Okay. Kakamcha, kuna nyimbo mpya ya Mr. Bado imetoka. Anasema kwamba wewe unayetumwa betri zije ziekwe kwenye redio, ile redio si yako, we ni mtumwa tu. Sasa hapa mada yetu inasema, je, baba anaelea ndio mzazi ama yule mlezi? Sasa tuje katika
Ama yule mzazi aliyepanda mbegu.
alipanda mbegu, tuje katika huu muktadha. Kamche, siku hizi tunalea watoto wengi ambao si wetu.
Ndio mimi nilikuwa nakwambia, namwambia babu hapa, wewe ukiona vidole hata kama kidole hiki cha mwisho hiki chafanana na wewe, chafanana na chako, shukuru.
Manake sisi wanawake ndo twajua mtoto wa nani. Na wewe unayemlea ndiwe baba. Hata kama mbegu ilipandwa na nani sijui miaka mingapi, lakini wewe unaelea ndiwe baba. Lakini shukuru, ukiona macho ya kufanana, ukiona kijipoa cha kufanana, ukiona mdomo, ukiona pia kuzungumza zungumza kama wewe, shukuru. Usitake kujua DNA wala nani, manake mtakuja vunja ndoa.
Hichi inauliza kidogo. Hiki kinachosababisha kwamba ni kuchunguza chunguza kutaka kujua kama kucha lafanana na mimi, pua lafanana nani, huku kuchunguza kuchunguza kumetokana na nini?
Si ni kwa sababu sasa pengine umeona mtoto amezaliwa, usikia mfanana na mamake, mfanana na mamake. Sasa akili yako tayari ya kuambia huyu mtoto si wangu huyu. Lakini ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia kipua wasema kile kipua lakini changu, hata kama mfanana na mamake, lakini ile pua yangu. Ukiangalia miguu, ona miguu inkwenda kombo kombo kama yako, lakini
Kamche, sitaki maneno yangu iko sawa.
kama ni vidole vinkwenda hivyo, ona vidole vimfanana vyako, wasema vidole vyangu vile. Kama ni mdomo wa mdomo mdogo ama kama mdomo mkubwa mwenyewe na mdomo mkubwa mdomo mdogo, utasema huu mdomo ni wangu. Angalau shukuru na lile, hizi DNA za nini? Na huyo mlezi ndiye baba alipanda mbegu hata alisahaulika.
Hebu ngoja tusikie maneno ya mtu mzima. Mama, watusikie lakini.
Nawasikiza kwa makini tena sana.
Fursa ni yako sasa.
Kwanza turudi katika mada. Kuna watoto unaweza lea, si wako lakini unalea. Mimi husema kila leo jambo zuri ni lile mnalikalia chini mkajua, kwa sababu baba ni baba kimimi, lakini baba huyu ni baba aina gani? Watoto hawa ni watoto aina gani? Wale tuongelea saa hizi ni wa mke ameolewa na watoto ndio alewe, asaidiwe kulea, ama ni mtoto amezaliwa katika ndoa lakini hakuna pale maelewano kutaka kujua mtoto ni wa nani. Jambo muhimu ndio tuingie kama vile babu alilileta, tuelewe ni nini sababu ndio tufikie kwa mtoto. Sisi tumekwenda kwa mtoto bila kupata sababu. Sababu ifike mama ama mtoto wa kike kupata huu mtoto nje, asiwe kupata mtoto ni wewe mme wake mlio naye, hapo pana nini? Lazima tuelewe, na lazima ndio naambia ukiingia kwenye ndoa kila leo kuwa unakubali kulivyo, kwa sababu sisi wengi wenye kuingia katika ndoa, watoto wa kike, wanaume, sisi huwaga ni wa kusema sana na kujitoa, lakini watoto wa kiume ama wazee waume huwa wanajifichia. Na pale na wewe mama ukiona baba hatamki, na wewe unachukua hatua ingine ambayo hiyo ndio tunapata hawa watoto wasiokuwa wa baba. Umenipata hapo Mwamkondo?
Naam.
Sasa mimi ningeomba hivi, kama vile Kamche asema DNA ni za nini?
Ni za nini?
Ni zina jambo muhimu sana, na ndio pia linafanya ndoa nyingine zinadumu. Wewe mkiwa katika penzi, wewe na baba watoto wako ama na mtu yoyote, ukiona pale imepungua mapunguzi kidogo ya kuleta kwamba tuitane baba na mama, hakwendi sawa. Ni bora muyakalie chini mwambie, mimi naweza kwenda relay raundi ngapi, na mimi naweza kukimbia kilomita 1 mara ngapi. Pale ndio tutatoa hii kusema huu baba alea si wake na huyu alelewa watoto sio wake. Manake mimi leo nikikaa chini na mume wangu nimwambie pale kwenye asali hunifikishi ninavyotaka. Na unajua ndio upate kile kiumbe, wengine wasema lazima uridhie viungo viwe laini laini, mumeeleana. Na pale ndio kuwe vile ndio tupate kuwa na huyu mtoto, panatakana pawe na mahaba mahuba ya kutosheleza nyinyi nyote mpaka viungo vya mwili vikubali. Jambo lingine, tunalea mtoto, watu wasema sijui mkafanye DNA nini. Kama unajua mume wako ana mapungufu, mapema mapema kabla mjaleta mtoto, kuna washauri, kuna madaktari, nendeni pale Mpate utibabu, mambo yoyote, labda ni jambo kidogo, labda huu mzee hawezi kupanda mbegu, unaona, na labda nyinyi
Lakini mama,
mkifata vile inavyotakikana anaweza. Sasa na wewe wajua, wanawake kila leo wakikosa kile kitu wanataka watafanya chini juu mpaka kitimie. Mwamkondo,
Lakini mbona watumie uongo?
uongo atumika hivi. Mimi sitaki kumwacha Mwamkondo, nimempenda, ni mume wangu, nampenda, nampenda. Na kila leo tumekaa mwaka mmoja sasa, twenda wa pili, watu wanatuzungumza, mbona hamna watoto? Mbona wewe Kamche uliolewa, mbona hujazaa?
Yawahusu nini?
Sasa si unajua ni mambo ya kawaida, na ndio ambao babu kama ulimpata watu wakaanza kuyatizama, ndio mkafikishana pia nyinyi wenye kuzaa kutafuta DNA. Kwa hivyo kwa nini nyinyi mkiona mwaka wa kwanza wa pili mmechelewa hamtafuti suluhu?
Lakini mama, tukubaliane na kitu kimoja.
Unaona, mpaka ukitafuta suluhu Mwamkondo yatapungua haya. Kama wewe ulivyosema, ulivyoulizwa ukasema mimi nikijua si wangu ndaua. Na huu mama hakutaka kutoka nje, wewe ujue penzi litapungua na tutakuwa tuachane. Anaona afadhali nitafute kuwe na mtoto ndani ya nyumba na nimwambie ni wako.
Lakini angalia, Kamche alikuja na nukta kwamba tushukuru sisi waume. Unaweza ukaona lips za mtoto ni kama zako Rashid. Lakini kuna tatizo linakuja hapa Mama Maliwaza. Mimi naona mke wangu amezaa mtoto anafanana na babu akasiaka copyright.
Na ngoja nikwambie,
Alafu waniambia ni mtoto wangu, nisiende kwenye DNA.
wacha nikwambie hivi Mwamkondo, hakuna mtu mjanja kama mwanamke. Atajipendekeza akupende mpaka akwambie, akajua hivi vya kuonekana mapema vitaleta kugongana. Akwambie nyele tu, nywele laini hizi za kwenyu, kwa sababu anavuta.
za kwenu.
Nasema sisi wenyewe ndio tunajiletea udhaifu mwingi, kwa sababu leo hii sisi tumeiba. Kwanza usisahau watu wa nje au weupe kutuliko. Tunaona wao wameendelea sana, manake sisi Waafrika tukuwa na hii mambo ya ma DNA wala nini. Nafikiri babu unapapata hapo sasa, kwa sababu imeingia.
Naam. Nakupata sana.
Kwa nini na nyinyi msiwaige? Tukikaa miaka 2 hatujapata ama 3, tafute matibabu, ndio ule atakuja ndani ya nyumba awe ni wako wewe Bwana Rashidi. Mimi nikiona natiwa kero, na unajua siku hizi kizazi cha sasa ni fashion. Mwamkondo ameoa. Oh, Mwamkondo bwana tulisoma naye ataoaje mbele yangu aniachache, pia mimi ndaoa. Ah, Mwamkondo ameoa na miaka mingapi? Tutasema hata ukija kwenye baraza lile la wanaume mtaliongelea tu. Mwamkondo bwana tumechoka bwana, tutaka tulete Pampers, tutaka tuje tunywe supu, tutaka mbona unaona. Sasa wewe ukirudi nyumbani utamwanza mama watoto, ah, yenyewe tumekaa nini na nini, na hapo ndio unaharibu mambo yote. Manake hao watoto waandiki barua kwa mtu waletwe wasiofanana na wenye kufanana, ni wanatafutwa ndio wakaja. Tafuta ushauri, nendeni kule, iambiwe haiwezekani.
Lakini wajua mama, kuna wanaume wengine hawataki.
Ngoja kwanza nikwambie, wanaume ndio wewe uko pale kama mshauri, ndio ukawa pale bibi. Wewe utaki wenzako wakucheke kwa sababu una mtoto. Wewe ndio utatibu hichi kidonda, wewe ndio daktari utakitia dawa hichi kidonda kizae.
Kuna wanaume wengine mama, kama hampati mtoto yeye hataki kuamini kama yeye ndo ana tabu, ana tatizo, hataki.
Ama na sasa hapo inatokea kwa sababu sisi tunaiba wale wa nje, lakini mimi na wewe tunatakana tuone mwaka wa kwanza wa pili. Usingoje mkae, kaeni chini nyote, baba kuko vipi, mama kuko vipi, twende kwa wataalam, twende kwa watu watuambie bado, ama tuamini Biblia msaafu, tuseme kuzaa ni majaliwa, uvumilie, mjua atakuja. Lakini mweza kwenda pale Mwamkondo akulaumu wewe, na wewe wamlaumu Mwamkondo, wewe umeleta mtoto si wa Mwamkondo. Mwamkondo naye arambi asali vizuri akapatikana. Umenipata? Tuende kule kwa ushauri. Ikifika pale nyinyi wenyewe mtakuwa suluhisho na kutoa tatizo hili ni rahisi sana, kwa sababu pale mkifika tutajua mpungufu kati ya nyinyi ni nani, ni Mwamkondo ama ni wewe. Sasa ikiwa ni Mwamkondo Mshaambiwa sio uvunje nyumba yako kwa sababu ile. Kuna tiba itawezekana, hakuna. Tutapiga turudi tena katika dini, tukiomba tutapata, hatuwezi. Si watu wakaa chini mpaka wakanunua watoto, kwa sababu huwa wamekwenda mbele wakajua hakiwezekani. Na kwa vile mume hataki mke wake ende nje, afadhali tuweke paruanja, tununue mtoto tumlete, tulee, tukijua hana sura zetu, lakini tutatia bidii hawa jamaa, tutawaeleza majirani mpaka wahakikishe mtoto ni wako. Kwa hivyo mimi sioni wewe ukisema ati mlezi ni nani kati ya baba si baba. Wote ni walezi, kwa sababu leo hii pia weza kuwa na huyo mke ndani ya nyumba hawezi, ana shida ya kizazi ya nini ya nini. Wewe kwa sababu bado lile penzi walipenda kama mwanaume, umwambie basi nimlete wadadangu ajiwezi, tumchukue na tuandikiane awe wetu, ama tutanunua tumlete awe ni wetu, utalea. Na kwa hivyo wewe walea kama nani? Ulei kama rafiki, ulei kama jirani, unalea kama
Angalia kama mzazi.
Kama mzazi.
mzazi, kama baba. Unaona, hili ni tatizo la kuwezekana, lakini watu wengi wanaharibu ndoa zao. Kwanza ni mada nzuri sana. Mke tu akikaa mwaka moja hajazaa, we nenda kwenyu ama ndakuolea mke wa pili. Kwa nini? Mtoto ni Mungu aleta. Na kuna saa ameandika wewe utazaa kiasi fulani, wewe ndakubariki mmoja, na bahati mbaya uzee wa kike, na unajua wanaume wana ugonjwa wa watoto wa kiume, utafanyaje?
Bahati mbaya uzee wa kike,
Na wa kike na ni wake. Sasa tupate hili shauri hapa, umezaa wa kike na ni wake, tutasema mtoto ni mtoto, tutasema kwa midomo, lakini wanaume
roho zao hazipo.
ni mume.
Shikilia hapo mama.
Sasa
Kuna nukta moja nimshirikishe babu wa Kasiaka hapa kwamba anaelea ndio anafaa kuwa mzazi.
Naam.
Sasa babu, kuna tatizo linatokea hapa na mimi kitu ambacho kinaniuma sana. Kwa nini nilee mtoto ambaye najua si wangu wakati babake yupo? Mke wangu ananificha kwa nini?
Babake yupo yuwapi?
Wewe ndo wajua, wanitumia mimi kama chambo.
Alipanda mbegu tu, alipanda mbegu tu akaingia mitini, akaniacha mataani.
Aingiaje mitini? Basi mbona uniambii bana, nilikuwa naye akaingia mitini, si wako huyu, tuishi tutuelewane.
Wajua kuna kitu alichosema mama pale kwamba wajua mtu haya yote yatendeka kwa sababu ya mapenzi. Kwa mfano mke, umemwoa mke lakini kajua kwamba kuna tatizo, mume wangu ana tatizo, hawezi kazalisha, na pengine mimi sasa itakuwaje? Alafu kuna shinikizo ya jamii. Jamii inataka upate mtoto. Waona marafiki wako wanataka upate mtoto. Unaona? Sasa hili shinikizo linakufanya kwamba linaleta kitu kama aibu, ama pia watu watakuwa na jakamoyo, jitimai, stress itakuwa nyingi kabisa, kwa sababu sasa huna mtoto, marafiki wanataka, jamii inataka. Sasa mke naye kwa upande wake anaangalia, sema nitafanya namna gani kwa penzi. Sasa tutaweza kusema ni penzi lile baya, ndiyo penzi ambalo haramu pengine kidogo, lakini kwa penzi sema sasa nitamnusuru namna gani mume wangu na aibu hii, nitafanya namna gani?
Kwa penzi hataki livuruge,
Sasa atacheza mchezo wake na mtoto atakuwa wako. Waona, atakuficha kwa sababu kwake yeye mwanamke amekunusuru na ile aibu, amekunusuru na fedheha ile, amekuondolea ile fedheha mwanamke.
na utalea kupenda
Sasa amefanya kwanza kwa nini? Kwa penzi. Ndio maana yake hata hawezi kukwambia baba mtoto na nani, anataka wewe uwe ndiye baba mtoto.
na
Waona, ukubali kwamba kwa hivyo kwake yeye fedheha imeondoka, aibu imeondoka. Alafu tuangalie mlezi na baba. Baba, watu wengine husema baba ni yule bwana tu kazalisha alafu kati Ehe.
katimka
Sasa mlezi ni yule baba atakayekuwa pale na yule mtoto, amlee majukumu yote, kila anachohitaji yule mtoto, huyu baba atakidhi mahitaji ya huyu mtoto.
macho
Manake nataka niamini atakapokuwa mkubwa pia huyo mtoto atakuja kumtambua huyu
Waona? Sasa
huyu ndio
aliyemlea kama baba.
baba. Sasa mlezi kama utagundua kwamba huyu mtoto si wako, la msingi ni kwamba mtoto huyu hana tatizo. Waliye na tatizo walomleta hana matatizo.
wale wazazi hawajielewi.
Kwa hivyo wewe itabidi kidogo mwanamume ujitie bidii nguvu sana, useme bwana, lazima mimi haya machungu niyavumilie. Kama pilipili mimi ni ile, kama shubiri ni Waona bana, ili kusudi mtoto huyu awe mtu mzima. Lakini kama kuna tatizo tatua na mkeo, kamuulize ilikuwa namna gani, mbona hukuniambia? Hata kama uliona kulikuwa na fedheha, basi ungeniambia tutafute suluhu nyingine. Waona bwana. Kwa hivyo utapata kwamba mwanamke anapofanya jambo, kama kuna tatizo la mmeo, hufanya kwa kitu kinaitwa penzi, ni nusuru mume wangu kutoka kwa fedheha.
Lakini nadhani mama, ngoja nikukata kauli kidogo.
Na tena mimi
Nadhani pia ndipo mwanamke pengine wako na tatizo ndani ya nyumba, ndo mwanamke ajiondoe aende akatafute mtoto kule nje kwa kupunguza fedheha. Sana sana huenda ikawa huyu mume alijaribu kuelezwa, akaambiwa hapa tuna tatizo, twende tukaangaliwe matatizo yako na wapi. Manake mara nyingi nyingi kwa jamii wanaona mwanamke kama hakuna mtoto kwa familia fulani, mwanamke ndiye anaelekezwa kidole cha lawama.
Ndio mwenye tatizo.
Oh, hazai, hazai.
lawama na labda ni mzee.
Sasa leo hii nimekaa na mume wangu, tumeoana miaka 5, miaka 10 sijazaa. Pengine yeye pia hajajaribu kwenda nje, ni sawa, lakini macho yote ni kwa mke. Yule mwanamke hazai, aliolewa sijui miaka mingapi lakini bado hajazaa. Pengine najaribu kuzungumza na mume wangu twende tukapimwe hospitali, yeye hataki. Mimi ninakwenda mpaka inafika mahali nasema basi wacha mimi, manake mimi ndo ninalimbikiziwa lawama zote.
Sasa lawama zote ukatafute nje.
Wacha nikatafute basi nje nzibe hii aibu.
Na sasa hapo ndio kutakuwa na mzozo kufikia kama vile Mwamkondo linauma tena nyinyi nyote wawili, kwa sababu ngoja nikwambie Kamche, sisi wanawake tumepewa jukumu na Mwenyezi Mungu wa kwanza, alafu na ulimwengu pia.
Na makosa yatakuwa ni ya nani ikifikia hapo mama?
Utaona hata mtu akujui, ukikutana na mwanamke njiani umpige kofi, angalia huu mshenzi, wauliza nini mwanamke? Yani daraja yetu inaonekana sisi ni watu wa kutaka kubebwa na kusikizwa. Naye Mungu akatupa kauli, midomo yetu tukizungumza twasikizwa. Hapa pa kusema ati mwanaume amekataa, basi yeye ukimletea mtoto ndani ya nyumba hatakani aseme kwa sababu ya nini, na hata atakana akuulize wewe maswali, kidole, mguu, utamkumbusha tena kwa hekima kabisa. Mimi nilikwambia twende ndio ridhike. Mimi najua mtoto ni wako, lakini kwa kukataa kwako twende uridhike, ndio unakuwa na tashwishi hii yote. Kwa hivyo unaona ukikua, ukijua we mwanamke ni mwanamke, umetaka ndoa yako idumu na umetaka ndoa yako isivunjike.
Idumu.
Wewe ndio mshawishi. Mwanaume apendi kero. Kila leo akiingia wamwambia, si nilikwambia twende. Angalia watu wasema ni mimi, watu wengine wasema ni wewe mume wangu. Si twende tutoe hii kabisa lawama. Ndio hata mkileta mtoto awe si wanaume watu ukaa. Zamani zile babu hata anaweza sema
Mama, kumradhi kidogo, tuchukue mwelekezo wetu anatuambia tuchukue mapumziko alafu tutarudi. Shikilia hapo hapo mtazamaji.
sawa sawa.
Asante sana kwa kuichagua KBC Channel 1 asubuhi ya leo kwenye kipindi Kudzacha, na moto ushawaka hapa. Bi Maliwaza ameubua moto hapa, babu wa Kasiaka anajaribu kuvuvilia, Kamche anajaribu kuchochea, alafu Rashid kidogo anajaribu kundonga ndonga kidogo. Wacha tupate mapumziko mafupi, tutakaporudi tutasonga mbele. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Twitter, kwenye Facebook at KBC Channel 1 TV. Jamani, tunauliza, mimi ninaelea ndiyo baba ama yule mzazi? Barabara kabisa mtazamaji, ni furaha iliyoje kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1 kwenye kipindi Kudzacha, ikiwa ni kipindi cha awali mwaka 2023. Ndani ya studio tuko naye Bi Kamche Menza aka Kasichana aka Instagram, na vile vile pia tuko naye Babu wa Kasiaka, ukipenda mwite Profesa Maji Makuu, na Bi Maliwaza ambayo sehemu hii ndio imetajwa baada ya jina lake Mduara wa Maliwaza. Na mtazamaji, unaweza kufuatilia kipindi hiki kwenye mitandao yetu ya kijamii ukashiriki. Kamche yuko Itakuwa nalipua lipua kama mandonga baadhi ya jumbe ambazo mumezituma, lakini asanteni sana nyote ambao mnafuatilia kipindi. Asante sana Carlos kutoka maeneo ya Zimmerman unafuatilia kipindi, alafu kuna bwana Bungei kutoka pale Newsroom unasema kwamba mjadala bomba, kipindi kizuri, na vile vile pia asante sana Chozi la Almasi Kamche anasema yeye si rahisi kurauka, lakini anarauka sababu ya Kudzacha, na ameniambia nikusalimie wewe na Bi Maliwaza. Alafu Kamche, Bi Maliwaza Chozi anasema napenda sana jinsi unavyovaa Kiafrika. Aya, mtazamaji, kabla kwenda mapumziko, Bi Maliwaza alikuwa na nukta aimalizie, alafu tulipokuwa tumeenda mapumziko kulikuwa na minunguniko hapa. Tutakuja kuhusiana na swala la msukumo wa kijamii. Nyinyi mawifi, nyinyi mawifi, nyinyi. Maliwaza, maliza nukta yako, alafu tuende kwa mawifi hapa.
Mi pia mwifi ujue.
Wewe ni wifi.
Huyu naye akiwa wifi ndio utamkuta huyu mtoto nje kafungiwa nje.
Mama usitishie, nina kaka mmoja tu mimi, nina kaka mmoja. Kwa hivyo wasichana mlioko pale nje mnaomezea mate kakangu, mimi wifi mzuri, njooni kwenu.
Huyu ndio wenyewe mwamjionea.
Na mama, kuna nukta ulikuwa unaendeleza kabla tupate mapumziko.
Mimi kusema ni jambo lepesi na ndio kitovu cha nyumba ndani ya nyumba. Bila mtoto kelele hakuna. Nyinyi utasikia nyumba baridi nini. Sasa mimi ningependa wanawake wote wale wanapitia mitihani kama hiyo, kuna mambo unaweza fanya. Jaribuni dini, jaribuni kuomba Mwenyezi Mungu, hawezi kukunyima, maana we mwenyewe amekuumba. Jaribuni pia kwenda katika mahospitali kujua tatizo ni nini. Na wewe mzee, saa ingine mtoto unaweza zaa asikufanane kabisa, asikufanane wala asifanane kwenyu, na ni wako kabisa, kwa sababu saa nyingine mna familia nyinyi hamujui kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Wewe wezazaa Mwamkondo wale hakuwaona, labda walipita, na wewe uzae kama wale waliopita. Lakini vile sisi binadamu ni wa kusahau haraka, wengi usahau. Sasa ukiona mtoto kama ule unaleta kisirani ndani ya nyumba, ndio tunafika huku kwa DNA. Mbona huyu anifanani? Mbona huyu? Mtoto wote ule ni wako kabisa kabisa, ana mvuto mpaka wa kidamu. Hata kama afanani na wewe, mpaka utamuona na tuvituko tule twa familia yenu. Kwa hivyo msikimbilie hii kusema huu si wangu.
Hanifanani.
Hakikisha uharibu nyumba yako kwa sababu huna uhakikisho. Kuna hiyo mwingine ana penzi na mke pia anaweza jitetea, anampenda mume wake kupita kiasi na hayuko tayari kuvunja ndoa yake, hayuko tayari kwamba uliolewa juzi, uliolewa lini ukazaa. Anakwenda nje akazaa. Kabla hujachukua kitendo kama kile, jaribuni huku kwingine. Sasa wewe ukifanya kitendo hiki, mwanaume pia atanyamaza, kwa sababu labda mtambua uzito ni kwake na dunia mzima inauona uzito ni kwa Kamche. Kumbe Kamche hana tatizo hata kidogo. Mwenye tatizo ni labda mume, na mara nyingi wajua mwanaume akishakata shauri amekata.
Amekata.
Kwa hivyo akipata mke mnyonge ule hataki kujiongelelea, atashindwa na kesi. Kwa hivyo wanawake pia wawe ngangari, sukumeni msukumo huo. Kama we wajua mko hivi, mmepita wakati wa kubarikiwa, mpe mawaidha ya dini. Kama ni mtu amejaa dini kwenye roho yake atavumilia. Si katika Bible nani alizaa na mama gani alizaa? Mzee hata amepita miaka ya Sara.
Sara.
Amezaa kupita miaka ya kuzaa. Ni kazi ya Mungu, kwa sababu alikuwa na dini ndani ya roho yake na uvumilivu mwingi. Na kujua
Kwa hivyo mama wewe, ninavyokusikia unavyozungumza, wewe unazungumza pengine kama ni familia kwenye ndoa, hawa ni wawili walioko kwenye ndoa na hawajapata mtoto, alafu mke aende nje kutafuta mtoto amlete ndani.
Na kuna kutokuweza kuleta ndani, kukawa na mwingine mmepata, lakini ushauri ni wewe mke ujue vile uvumilie.
Lakini
Mweza kwenda nyote hospitali mkao wazima na mupati. Hapo mtalaumu nani? Huyu aweza na wewe aweza. Ni timing, labda ni wakati wa Mwenyezi Mungu hujataka. Wengi wazaa na miaka imepita. Hawakuzaa wakati Mapema. Wasikia Mwamkondo na ulichelewa kuzaa, ushaitwa babu ndio waza. Ni kadra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo musiwe mkikimbilia haraka kuharibu ndoa. Tafuteni chanzo na vile mtakitibu. Kwa hivyo tutaweza
Pengine kidogo tu kuongezea, maanake hili swala kidogo lina historia yake, swala la kusema kwamba twende tukapime tujue kama mtoto ni
yake
Huwa lina historia, huwa lazima lianze mahali.
wako. Maanake wajua twaulizana hivi, wakati wa mapenzi mwanzo mwanzo, kabla hamjaoana, mnazungumza namna gani?
wana namna gani? Yeah.
Mfano mpata mtoto wa kike, je, mwazungumzia swala kusema kwamba na kama tusipopata mtoto itakuwaje?
Zungumzia swala gani? Mtoto wa kike mnajipanga mapema.
Tusipopata mtoto wa kiume itakuwa namna gani? Tutafanya namna gani?
Tusipopata mtoto kabla penzi halijakomaa.
Maanake itakuwa namna gani? Sasa watu wanaingia katika ndoa wakati ambapo kuna maswala hawakuyazungumzia kabla. Sasa kama nikikosa mtoto nitafanya namna gani? Je, kuna watu ambao hawapendi kuadopt mtoto.
Ni kweli.
Kuna mwanaume hawezi taka. Na kuna sasa mwanamke akiingia kwenye ndoa bila mazungumzo kama yale, basi ataona mume wangu ana tatizo.
Ndio inakuwa mzigo.
Kwa hivyo yeye anabuni mbinu zake za vipi sasa hili tatizo niliondoe. Vile vile na mwanamume kwa upande wake anabuni njia, anajua mke wangu hazalishi. Sasa nitafanya namna gani? Basi kujiibaiba nje, nizalisheje? Bora mimi nimezalisha nje. Lakini ni vema kabla watu kuingia katika ndoa mlizungumzie hilo swala, mjue kama kukitokea hii tutafanya namna gani.
Muwe munaeleana mapema.
Kamche, kuna swala linajitokeza. Kuna mtazamaji anasema ati sisi hatujui Biblia. Mama Maliwaza hata ametuuliza tumbaki hivi. Tumemjibu bana mbi Sara. Mama tumekujibu.
Sara.
Sasa sijui ulikuwa yuko chooni huyu ama
Labda limempita kidogo ama lilitaka tuliongee kwa upana, lakini ni kipindi kina madakika.
Aha. Bila shaka. Kamche, kuna swala linajitokeza. Mimi kama mwanamume nina mke na familia kuweza kuitunza, kuweza kuangalia. Mbona nisikize jamii? Jamii ambayo haijui na la nini, haijui nalipa rent nini, na kuna msukumo unatoka.
Ndo hapo
Leo hii haya yote yanatokana na msukumo. Labda pengine jamii, yule Rashid tulimuoza harusi ndovu hapa, mpaka sasa hana mtoto, kuna nini? Sasa Rashid wakati mwingine anaweza changanyikiwa, mimi ni mwanamume kamili ama si?
Kiwa kusikia yale
Pengine labda makosa ama uzito yako kwa mke wake. Hiyo ni siri yetu ndani ya nyumba, si lazima watu wajue.
si
Lakini ile pengine mnanichanganya, ndio maana mimi naenda River Road, mara sijui naenda wapi, angalau nijiprove, je, niko sawa?
ya
Ili swala la msukumo wa jamii tunalikabili vipi?
Na msukumo huo Rashid, hata umeenda mbali sana, manake kuna huu msukumo vile tumesema DNA huanzia wapi? Babu wakasiaka nikakwambia pale tulipokuwa tuko kwa mapumziko, waweza kuwa wewe mume umeoana na mke wako, mko ndani ya nyumba, mumeajaliwa na mtoto, kisha huku chini kuanza kutoka tokota kutoka kwa mawifi, wanakuambia wajua nini, yule mtoto hata hakufanani kabisa, yani hata hana sura zako kabisa. Kwanza na tabia zingine ambazo hata sijui kama katika hii jamii yetu ile tabia hata hatuna kitu kama vile.
familia yetu hatuna vituko
Yani mawifi, na kama mko kwenye kijiji vile watu wengine huko kando kando, yule mtoto si wako, yule mtoto si wako. Muzae mtoto wa pili, pengine usahau useme awacha nisiasikize haya maneno. Muzae mtoto wa pili asikufanane, maneno ni yale yale. Tulikwambia wa kwanza hajakufanana, huyu wa pili pia hata hayuko kabisa. Ule msukumo nao si ndio wasababisha wewe mume kutaka kwenda kufanywa DNA? Sasa mume atafanya nini katika ile hatua?
Wajua mwanzo msukumo wa wifi ama mashemeji ama nani watokana na mila. Mila zetu zimekita sana. Manake mila, desturi, tamaduni, hivi ni vitu ambavyo tumejifunza na ni kama kidogo viko akilini, ni kama DNA ile mnayoisema. Sasa mtu anapooa anakuwa pale, lakini anasema ndio mimi nimezaliwa, lakini mimi unajua mimi Mpokomo, Mimbakomo, lazima nifuate tamaduni zetu, sheria zetu na nini. Kwa hivyo ndio yupo, lakini sasa kando na msukumo, ile imani ya tamaduni, mila, desturi pia inamsonga. Waona? Sasa wifi wakianza kusema bwana yule mtoto afanane nawe, tunamuona, basi na unajua jamii yetu inasema hivi na hivi, lazima ufanye hivi. Sasa atafanya kwa sababu mwanzo desturi zinataka, mila inataka, tamaduni zinataka. Hivi vitu vyote vinakuwa kwamba vimemsonga.
na marafiki msongo.
Sasa mtu atafanya. Lakini huwa hatuna wakati wa kuangalia angalia mila zetu na desturi zetu na kuchambua chambua na kuona zafaa ama hazifai.
Ama zifai.
Zile zinafaa ni zipi, tufuate zipi, tuache zipi.
Zipi tuache zipi?
Zingine za kuvunja ndoa.
Waona bwana, kuvunja ndoa. Sasa hapo ndipo napata mtu anafanya kwa sababu lazima nifanye, amesema shangazi, lazima nifanye, amesema mjomba, dadangu kasema lazima, sheria, marafiki wamesema lazima, ili nionekane nikubalike katika Jamii likubaliki.
Marafiki wamesema wananiweka kikao.
Lakini babu pia kumbuke, mwacha mila bado ni mtumwa.
Ndio, ni mtumwa, sikatai.
Ya.
Mila zingine mbaya, mila
Mila nzuri, lakini
Mbaya,
zingine mbaya mama.
mila nzuri lakini
amuzipeleki vile inavyotakikana.
mila nzuri lakini yafaa pia kuziangalia. Kuna mila zingine na desturi zingine zimeingizwa pale kwa sababu ya tamaa fulani. Mfano, nikupa mfano, ukienda Uluyani kwamba mke hafai kukula firigisi, si ndio? Imeingizwa namna gani ile?
Firigisi vile ntamu.
Ile imeletwa
Mimi hata huwa nani
Hata miguu.
ile na wanaume wenye tamaa ya kuwanyima wanawake wasile kiungo kitamu cha kuku.
mimi hata nikienda pakua kuku na pakua hiyo firigisi kwanza.
Waona bwana. Kwa hivyo mnaangalia mila kama zile, sema bwana, hii haifai, hii ina uwivu, hii ya chuki, hii ya tamaa ya wivu, ili mchambue chambue zile mila, muwe na zile zinazofaa ambazo hazibomoi jamii bali zinaijenga.
Na hapa Kamche alikuja na swali zuri sana la akasema tuangalie walezi kwamba huyu amezaa na anataka alelewe, juu wanaume wa sasa wanabwaga wakichukua kubwa. Kamche, hilo swali leo wewe ni kerakera hapa, lakini leo utakula lunch kwa sababu kizazi chao wamejisahau. Leo wewe umempata Mwamkondo, yuko vizuri, yuko sawa, naishi vizuri, unamlazimisha lazima lazima ule mtoto wangu ule niko naye. Makosa, kwa sababu kuna sheria kama vile babu anasema watu chambua chambua. Mimi nina mtoto wangu nimezaa nje, na wacha nikwambie, mtoto wa mtu ni wa mtu tu. Kamche, nakwambia awe tajiri awe maskini. Kwa nini wewe mtoto wa kike funga virago, mpeleke kwa sheria, muite ule mwanaume hapa. Mimi kama ni kwa chifa mawapi, mimi nimeoleka, nina mume wangu, lakini nina mtoto. Niite babake tuje pale tukae kikao kama hiki. Wewe huyu mke umtaki, na mtoto humtaki, aseme pale pale inaandikwa chini Kamche. Kwa hivyo wewe hutaki mtoto. Mtoto akilelewa na huyu bwana utadai ni wa mtoto, utakuja kumtafuta.
Utakuja mtafuta baadaye.
Ndio, yani huyu mtoto asiwe mnyonge kuletwa kwenye familia. Huu bwana ona hapa, mimi wajua wanaume wengi hawajui kujiongelesha ikatoka nje.
Lakini mama
Amwambie mimi huu mtoto hadi kwa njia nzuri. Ambia kama wanipenda kuja wewe peke yako. Kwa sababu yao akimwambia mke wake yale maneno yote marefu atamkasirisha naye ampenda. Na ambapo hayo ukiyatoa bayana yanasaidia. Kwa hivyo ukishamleta sambamba kabisa mbele ya haki, tumeambiwa wewe ushaambiwa huu mtoto usimfuate. Kwa hivyo huu mtoto akilelewa na Mwamkondo, mtoto ni wa nani? Wa Mwamkondo.
Mkono.
Bwana wewe hatukutaki fujo. Wacha mtoto alelewe awe mkubwa, akifika akiwa mkubwa, baba tu ni baba, hakitaka tu kukusaidia saidia, lakini mwenye na hata mwenye kusema hizi zisiende ana haki.
Akusaidie tu kumlea.
Kweli?
Sasa nyinyi hawa kina Kamche wakataa kuwasukuma wale waliowazalisha kwa njia ya sheria.
Mama ni wengi, hawa wenye kupanda mbegu ni wengi, alafu wakienda wanaenda kabisa, hawarudi hata kuja palilia ama kuja kuona ile mbegu iliota ama haikuota.
Ngoja nikumalizie sasa. Ndio hivyo na twende hapa Kamche. Na wewe wataka kwa sababu ule apalilii Mwamkondo ambaye si wake anaamka anakuja Kudzacha saa 8 ya usiku, iko njiani, mtoto wa kiume aja, ile shilingi ya kulelea ule mtoto mpaka akue, kesho kutwa baba ale
Yeah.
Pengine kusema kidogo kwa ajili ya wale anavyosema wanapanda alafu wanapotea.
Wanapotea, haangalii hata kama iliota
Wanapotea.
Sasa
ama ilikufa ama kupataka kumwagiwa maji.
utapata kwamba pia sheria
Nyinyi mama ndio hapo mimi namlaumu kwa
vile kweli, lakini vile vile pia utapata kwamba sheria zetu, kwa mfano tuje kama sheria za jamii, ni kama kidogo sheria za jamii hazimpei jukumu yule mpandaji na kufuatilia na kusema bwana, wewe ulipanda mbegu pale, jukumika. Zina sheria, hatuna sheria ambayo inaweza kumfuatilia huyu bwana ili kwamba naye akawajibika. Utapata kwamba ndio manake watoto wa kike, na hata kama kuna sheria ile
Zipo zile zenye utasema zipo.
Zipo sheria kabisa, ndio nataka kuambia.
zipo ndio, lakini zipo katika maandishi.
Mimi naona kama si katika matendo.
Si katika utekelezaji.
Zipo katika maandishi lakini katika matendo hapana. Ndo manake nitapanda mbegu na niondoke niende, hakuna mtu atakayenisumbua. Mtoto atabaki na mke.
Babu, sasa hapo unajua ni nini? Ndio tuelimishe wale wako pale nje waelewe ni mke.
Naam.
Mke ndio
Hatua utakayoichukua bado umeshapandiwa mbegu wewe, hatua gani waichukua?
hachukui hatua. Ulichukua hatua gani? Hata we mama huwezi mlea mtoto mpaka akue mkubwa msomeshe, licha na bwana peke yako unaweza lea mtoto wako mpaka akue.
Peke yako. Peke yako.
Huyo mwanaume atakuja kukudhulumu, eka ukuta mapema, kwa sababu
Huwa wanarudi mama, kumbuka kuna hawa wanaume wengine wenye wanafuatilia watoto wao kwa njia ya kisiri. Yajua yule ndo mtoto wangu, yuaenda shule fulani, yafanya hivi, atamnyemelea mpaka ampate kabisa, amwambie mimi ndo babako. Aende hata kama mpaka mtoto arudi nyumbani aseme mama, leo nimepatana na mtu mmoja kule shuleni akaniambia ati yeye ni baba.
sawa.
Kwani baba yuko wapi? Yamnyemelea kabisa mpaka ahakikishe kwamba mtoto anavokuwa yamtambua, licha ya kwamba yeye hajukumiki. Kama
Wacha mtoto anamtambua. Hapo ni sisi wanawake tunajiweka chini. Tayari wewe ukienda umsukume huu mwanaume, kuna sheria babu mpaka ya kuchukua mshahara wake. Sheria iko ya kuchukua mshahara.
Najua hiyo naam ndio.
Si hakuna, ni kizazi cha sasa wameregea, wamefanya wanaume ndio wakazidi vile Kamche unasema, wanazaa tu wakatupa.
nadhani tumpata pia walezi wengi, nadhani pia walezi wapo wengi. Kina Mwamkondo yanikubali na mtoto wangu hivi.
Sasa walezi
Ehe.
naye
Mimi nakukubali tu.
Walezi pia wapo, yakubali.
ngoja naye nikwambie hapo, ngoja nikwambie
Shakuwa nipenda.
Kwa nini nisipopenda ua
Kamche
Kwani ukipenda huo wapenda na boga lake.
nisipende na boga lake?
Sasa
lakini hapo hakuna mwisho mwema. Babu yuko hapa atakwambia kuta
Ngoja ni kuna kitu, kuna swala pale linajitokeza. Mumegonga kuhusiana na waume na hii nukta inayoletwa na Kamche Menza kwamba tunapanda na hatujui kama mbegu zimeota zimepaliliwa.
na wanatoroka.
Sasa hebu hii shilingi tuigeuze upande wa pili. Babu uko hapa, nataka uwe mwenzangu babu.
Naam.
Hawa wanawake wana silsila, wana tabia ambao yeye it's natural na ni mpango wa kando. Aende akazae watoto hivi, ni mpango wa kando. Aje alinimbikizie mimi.
Zie mimi
Alafu kwa kigezo yuhifadhi ndoa. Ili swala hili nalo utalisemaje? Maana wayafanya hawa. Mtu unakuta kwamba mwanamke ana watoto watano na wote si wangu, kumbe kazoea mpango wa kando. Wajua Waswahili siku zote wanasema aliyezoea uzinzi ndoa haiwezi.
Kabla umjibu babu, ndo pale ninakwambia wewe si ndo mlezi, si ndo mwenye kulea. Wewe jua una watoto, mwisho wa kwisha watakuja kutambua wewe kama baba ama vipi? Ama vipi babu? Mwisho wa kwisha watakuja kutambua wewe kama baba.
Hiyo ni shortcut. Kamche tumekata. Hiyo ni shortcut. Hiyo ni shortcut. Leo hii kama umempeleka Mwamkondo mbele ya haki ama mbele ya dini, akubali, mwandikiane chini. Wewe uko tayari kuja hapa kwa MD KBC na kuteta na barua ndio hii, nilizaa na Rashid na angalii mtoto wake na angalii familia yake. Huyu ataitwa na wewe uitwe, afatilie kumekwenda aje.
Nadhani pia hapo ndipo DNA inakuja. Kama wasema mtoto ni wangu na wataka mshahara wangu nusu, twende tukapimwe tuone mtoto kama ni wangu kweli, nikupe
Ajua
Mama amekita hapo kwa mshahara tu.
mshahara wangu.
ngoja, si kwa mshahara, ngoja hapo Kamche umekwenda, huyu ni wake asili
Mama wa mshahara huyu.
Wajua kabisa ni wake.
kabisa, ni wake, na yeye ni wale wa kudona wakaenda kubwa, akakuachia mzigo. Na tena Kamche, ukiwa una sheria humfanya Rashidi akanywa hata soda yake na amani, apigi biriani yake kwa amani, hata starehe ya Kasarani haipati kwa haki.
Haipati.
Hiyo asali pia waibana wewe, kwa sababu mtoto wako alelewi na ni wewe umezembeka kwenda na utaratibu. Kwa nini akuzalishe alena mtoto ni wake na mpaka birth certificate ni yake, ina read jina la mtoto wake, wewe umwachie azeze, akikuacha wewe aenda kwa mwingine, akuacha. Hapana, wataka wafuatiliwe. Mwamkondo akilea mtoto kama ule uko ndani ya nyumba, ama babu aitwa babu na ule mtoto ni wa mtoto wake, iwe ni sheria sahihi. Mwamkondo ana right na huyo mtoto. Hata huyo baba akija hapa akisema nataka mtoto, anaambua uliza Rashid babake.
Babake.
Nina jumbe hapa.
Na si Rashid amemzaa. Aambiwa huyu atoki hapa kama Rashid hajatoa. Manake nyinyi mwamla Rashid Damu yake, nguvu yake, pesa zake.
Wamekuwa kupe.
Kwa hivyo wewe kama ukiwa mtoto wa kike, nyinyi kina Kamche ndio unaona mnasema aende Rashid atalea. Kuna siku we hutatoka hapa na huu mtoto ati baba. Ndio hapo inafika watu wanachukua sheria mikononi kwao, kwa sababu Rashid ataona umemdhulumu. Nimepeleka mtoto mpaka university, ameenda kazi, labda ni vice president, ameenda ni minister, ameenda ni MP, ndio baba aja Rashid.
Alafu ndo baba mpanda mbegu ndo yajitokeza yasema ati mtoto wa kwangu.
Na hapo sasa baba atakuwa na kifua kwa sababu mama alikosa, atasema huyu ni babako, nenda na mama naye atakubali.
Mama, kuna tofauti ni mapumziko kidogo, lakini kuna jumbe hapa zimeingia nyingi. Huyu ni Shadrack Muthusa anasema there's a very big difference between a father and a parent, ndo ambayo tuyazungumzia. Wewe anasema balaa zito hapa vinakanganya, itabidi tukubali matokeo. Aya, huyu mwingine anasema kuna mizimu ya kina baba mtu haitulizwi na baba mlezi but baba mzazi. Huyu ni Timan Isaac. Irungu Guka anasema inakuwaga uchungu mingi sana kujua mwishowe unalelea mwanaume mtoto na pengine upate amekataa kukuzalia, mke amekataa kukuzalia na walea wa mwingine.
Kuzalia.
Ndivyo unaona mtu akiua mkewe na hao watoto ama mtoto, cause hata ukilea bado biological father huwa anatambua kushinda mlezi, anatambulika kushinda mlezi.
Ana sauti.
Haya, mtazamaji, mada imewaka hapa, lakini mwelekezi wetu upande wa pili anatuambia jamani, kabla nilete maji nizime huo moto, hebu jamani kidogo poeni poeni.
Ni kweli.
Haya mtazamaji, tunaenda kupumzika. Kuna mmoja hapa anasema I love vile mnachambua hiyo mada haki mpaka nasikia raha mwanifanya nisilale. Alafu anakuuliza mama, sawa mama unavyosema, ila ndio nimepanda mbegu na najua nilipopanda wanaopalilia ni wengi, bado tu nisifanye DNA ama nikubali shingo upande. Mtazamaji, utakaporudi tutasonga mbele, tupate mapumziko mafupi.
Ehe.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena ndani ya mzunguko wa mwisho wa kipindi Kudzacha, na asanteni sana kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo. Mambo moto moto ndani ya Kudzacha. Mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba pia wewe unanakili yale yote na unayafanyia kazi. Asante sana dadangu mkubwa Caroline Mramba, pia wewe unasema ukiwa na mumeo Augustine Mramba mumetulia tuli, mnafuatilia kipindi Kudzacha. Karo ananiambia nikusalimie Kamche.
Nimesalimika Karo.
Kabla ya kuweza kusonga mbele, mwenzangu apitie baadhi ya rafu ambazo mmezituma kwenye mitandao yetu ya kijamii kabla kurudi tena kwenye mjadala. Kamche.
Jumbe ni nyingi Mwamkondo. Moses Lumbuku wa Sichei Junction anasema kwa kweli mama ndiye hujua baba wa mwanawe ni nani, lakini wanawake mbona unajua watoto sio wangu ila unakaa na mimi na kuniwekea majukumu. Wanawake wawe wazi, hata kama mume hana uwezo ama unajua huenda ulicheza, mbona usiseme mapema kabla tufike kwa DNA? Niambie ukweli nijue mapema, hata wakisema nijue wanasema ya ukweli kwangu. Haya, Mrithi Sharks anasema nakubali many fathers take care of watoi ambao sio wao. Kaka Steve, kuwa mzazi ni majukumu. Kwa hivyo kuzaa mwana si pato, pato ni
Kumlea.
kumlea. Ni kama kuota ndoto ukaelekeza kiza. Wangapi wanaozaa watoto wazuri kama ua na mwishowe hutokezea kuwa na balaa tupu. Kwa hivyo baba ndiye mzazi mkuu. Kama Steve kutoka Bungoma kipindi, anasema ni kaka Steve kutoka Bungoma, kipindi chenu kitamu. Natamani siku moja nitue studioni. Huyu ni kaka Steve anataka kuja kujumuika nasi. Eric Goodluck anasema listening to the mentors but in my own thinking I think baba ni amleae mtoto, si wale wa kupanda panda mbegu wakiingia mitini. Clarence Kevin Chilimani anasema biological father whether poor or wealthy Siku hizi wanawake tabia kukosana na mme ili aoleke kwingine na mwanao in the name of baba mlezi. Oleka niachie wanangu, period.
Yes.
Aya, Kelvin Muhovi anasema baba yeye huwa halei, nadhani kitu kama hicho. Baba yeye hulinda mtoto. Kama vile providing specific needs required. Mzazi jukumu lake la muhimu zaidi ni kumtunza na kumpea penzi la dhati, kwa kuwa uchungu wa mwana aujuae ni mama mzazi, sio baba. Yaani huyu asema baba hayuko popote pale, umpanda mbegu, umelea, wewe upo. Paul Njau, baba ni mwenye anazaa na analea vile vile, si mmoja tu. Otherwise penye mzazi hayupo, mlezi basi aichukua siku.
Na kuna swala linajitokeza hapa babu wa Kasiaka. Najua huyu mwanamume ni irresponsible man. Mimi mwanamke ama huyu mwanamke, mbona ampe atunze mtoto wake wakati Rashid niko?
Ni pengine ataka kutia adabu. Manake anaangalia hivi, wewe umemzalisha lakini haujukumki kama ulivyosema, uwezi anakuangalia huyu mtu sio wa majukumu huyu. Basi mbona nimwachie mtu asiye na majukumu mwanangu, mbona nilelee mtoto mwenyewe namwangalia zumbukuku tu halina lolote, basi atampatia mwingine, atakunyima, atakupa mtoto kwa sababu amekuangalia. Mwanamke siku zote, japo mimi si mwanamke, lakini nawaangalia tabia zao, wanapenda mahala ambapo akiolewa mwanake kwanza atakuwa anapendwa, la pili atapata mahitaji anayotaka, la tatu kama ni elimu atapata hilo nzuri.
Na tabia
Waona, mwanamke anataka akiolewa hata na mtoto aolewe na mume ambaye anajua huyu mume ana mapenzi. Sasa ataangalia wewe bwana, mwanzo ulimpa ujauzito na ukujukumika, akaona basi hukuwa na mapenzi, ni kama kidogo ulimcheza shere tu kidogo.
ukatoroka,
Sasa yeye atakwenda na mtoto na atakubali kumpa mtu mwingine, sio wewe, kwa sababu anaona sasa la nini hili, nafikiri kidogo nilikosea tu, kama mtu alipotea njia, sasa nimepata njia.
lakini sikuna sheria baba ya huyo.
Sheria zipo, na kama nilivyosema kuna sheria, sijui kwa nini sheria zetu zipo hapa, lakini ni kama watu hawapendi kuzifuata.
Zipo tu kwenye karatasi maandishi.
Kama karatasi, sijui kama pengine hizi zina mapendeleo ama namna gani, ama sijui ukizifuatilia zile sheria pengine kuna vizuizi fulani ndio zitekelezwe, ama sijui.
Zipo, hazina mapendeleo. Wajua babu, ni kizazi cha sasa hawa kina Kamche wangu wao, ukidona umemzalisha unamletea kujuajua, anakwambia kaa mtalea na atatafuta Rashidi.
Kanyaga kubwa kubwa ukienda nitalea.
Hawafikirii mbele kutakuwa vipi. Ni sawa
Mbele vipi mama, na mbele ni kumlea mtoto apate masomo, aende university, apate kazi.
ni sawa unamletea Rashidi alewe, amlee vizuri, atakaa stareni, lakini mwekee huyu pia ukuta ambapo atakuwa na sei kwa huyu mtoto.
Tushamaliza.
Manake wewe tu ukimchukua kwa sababu wewe umemchukua ule mtoto, hakuna mtu apendi mtoto, na mtoto ni baraka. Uweza mleta kwanza kwa hiyo nyumba ikawa na neema, unaweza mleta akapata kazi nzuri kulikoni wako ule umezaa.
Kweli?
Lakini huyu wako usimfanye mnyonge, mume wako usimfanye mnyonge, mwekee ukuta ambao atakuwa na sei kwa ule mtoto. Manake wewe ukienda vile amlee, huyu atakuwa na sei. Baba atakuja agonge mlango, nataka mtoto wangu. Huu mtoto ulikuwa wapi siku zote mimi nikimlea mpaka aitwe mtoto? Kwa hivyo sheria zipo, ni kina Kamche wamezoroteka, hawajui haki zao, hawajui right zao na ziko. Mwamkondo amekuzalisha akaenda kubwa, si ameenda pale huko una mtoto, unajua sitaishi hivi, bado nitatafuta mume, nitatafuta wa kunishika mkono. Na huyu mtoto si wake, si kama hivi tunasema hizi mada jua ni mbili tumeshikanisha. Sio ya kwamba huyu umezaa uko kwake, lakini mtoto si wake. Na hapa tuna hii ya pili, umezaa bwana pia ajue una mtoto nje na uko kwake na una mtoto si wake.
Uko kwake, Si wake.
Hapo ndio huyu asijisikie mnyonge babu, mwekee ukuta ndiye awe na sei mpaka na ule mtoto. Si akija shuleni akifika mwalimu pia atatazika. Kulikuja mwanaume mwingine ndio kukatoka sheria skuli, andika baba na mama na ule mtu unataka aje amuone mtoto, manake mtoto akipotea tutakwenda wapi eh?
Mwekee ukuta, akija shuleni, huyu ni mlezi ndio, lakini ana sauti. Yeye ndiye amefanya hichi kiumbe kikakuwa binadamu, kikawa mtu.
Mtu.
Sasa hawa ndio wanalegeza, maanake siku nyingine hataweza kuwa na huyo mtoto, babake aje kwambia wafanya nini na mtoto wangu, kwa sababu anaona alimtupa Kamche akaoleka pahali pazuri, mtoto akalelewa akasoma.
Akapazuri, mtoto yuko sawa vizuri, ndio yeye ajilete ataka kusema huyu ni mtoto wangu.
Kwa hivyo huyu hana right. Umepata hiyo?
Wewe kama ulikanyaga kubwa kubwa ukaenda, nenda upotee.
Kupata. Huyu hana ukweli na wewe ulikwenda. Kwa hivyo ndio twasema baba ni baba, hatujabagua kama vile ule aliuliza.
Naam.
Mlezi ni baba, tena mlezi atakapewa heshima sana sana na anyenyekewe mpaka familia yenu.
Tena zaidi zaidi,
Unatakana wewe ukiwa mke uambie familia yenu, heshimuni huyu bwanangu. Huu mzigo ningewaletea nyinyi nyote hamungeweza. Juu wewe una mzigo wako, wewe una mzigo wako. Mama umenilea, sitaki kukuongezea majukumu yangu, nataka pia wewe upumzike. Kwa hivyo lazima uambie familia kina kule kwenyu mumetoka, mheshimuni mzee wangu kwa sababu amebeba mzigo sio wake na nyinyi hamuuwezi.
mzigo sio wake.
Unaona? Kwa hivyo huyu anatakana apewe heshima, na huyu baba mlezi atakana awe ametengezewa ukuta za kuongea juu ya huyu mtoto. Sio leo nikipiga huyu mtoto afunga virago enda kwenu, si wampigia nini?
Waanza kusema si mtoto si wako, ampigia nini?
Yes, wanawake wako na hiyo sana. Ama kwa sababu tumekuja kuishi huku kwako basi ndio wanipigia. No, mpatie huyu right. Ukimpea ile right yake ya kumkinga, atalea huyu mtoto sasa zaidi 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 ya vile baba walezi wanavolea, mpaka mtu akija hatajua huyu mtoto ni wa nje.
Lakini mama, hawa wababa wa kudonadona na kupotea, anapojitokeza, anapovizia vizia huyu mtoto sasa, kutaka kusema ati yule si babako, mimi ndo babako.
Mtoto makosa
Sasa mimi kama mama ndo nitamsaidiaje mtoto wangu sasa?
Ndipo hapo kabla wewe umekuja, mfate huyo wa kudonadona. Mambo mawili ni wewe na yeye. Ukiona ni wa kichwa ngumu, mpeleke kwa chifu. Wana uwezo wa kutatua. Mwambie mimi naenda kuolewa, mambo mawili. Ujue kama utasaidia mtoto wako ama utakaa na mtoto wako. Kwa ule naenda kuishi naye, hatutaki vurugu. Tunataka kuanza yeye mapenzi yetu kabisa. Atashindwa kulea huu mtoto wako, lakini hataki kero.
Usirudi kesho.
Usirudi kesho unamsugua. Na tumemtumia, tumeona tumemtumia kwa mali yake, usingizi wake, kutumika kwake ndio akuwe muishi vizuri, kumsomesha mpaka mtoto.
Watoto wakuwe vizuri.
Na ndio kitu cha muhimu. Mtoto ukimzaa, kitu muhimu kile utampa ni elimu ya mbele kwa Mwenyezi Mungu na ya dunia.
Kuna swala linajitokeza, Mashakumsi si matusi.
Na
Kamche amezungumzia kuhusu majogoo wenye kudonadona alafu wanaenda vijiji vya pili. Sasa kuna jogoo hapa ambalo linadona lakini linajua kuangalia vifaranga vyake, lakini kuna tofauti imetokea pale ndani ya nyumba, jogoo na kuku hawaelewani, lakini kuna mbegu ambayo ilitokana na hale na huyu kuku kapata jogoo jingine. Je, ili jogoo ambalo liko responsible nalo lina haki kwamba huyu ni mtoto wake licha ya kwamba kuku wake yuko na jogoo jingine?
Yani huu mlezi sasa ana haki, mama akileta haki, baba mzazi
Anazungumzia kuhusu baba mzazi. Ndiyo, nimezaa, amezaa na yeye, lakini kukatokea tofauti, wakaachana, ikabidi huyu bibi aweze kuolewa na bwana mwingine, haja akataa kujukumika kuhusu mtoto, si jogoo la kudonajona.
Wakati naam.
Je, huyu bibi naye ana haki ya kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye niliachana naye huyu mtoto ni wake na asilimbikizie mzigo kwa mwingine, yule mlezi?
Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa, kwa sababu Mwamkondo kama ule analeta riski vitu vya shule akiitishwa vinatokeza hapa, ni ulezi.
Shule wamlipia school fees.
Lakini ulezi ni mgumu kulikoni kuleta hivi vitu. Hivi ni vya kununua tu kaleta.
Kununua tu hapo kaleta.
Sasa hivi vitu vinatakana kama ni za skuli.
Manake yataka pia kama ni baba awe na baba mlezi pale ndani ya nyumba, ajue huyu ni baba na atanifundisha kaza. Kama ni mtoto wa kiume vile wanasema anafaa alelewe na father figure, aweze kujua huu ndo mwelekeo.
Na fadha ule acheki. Ehe, ana haki Mwamkondo kwa sababu ya nini yeye kuwa baba? Kwa sababu huyu analeta, ni wewe na mke wako mtakaa chini. Huyu baba huyu mtoto amesema atatusaidia mume wangu, atakuwa ananunua vitabu vya shule, atakuwa anamletea hivi. Wewe kama mwanaume bado una penzi na mke wako unampenda kabisa, na ule mtoto hana hatia.
Manake hakuna mtu alimwandikia barua akawaletea mumzae. Wewe mke ndio utaondoka. Ukishaleta ile ripoti kwa Mwamkondo, usimlete tu kwa sababu baba hataleta. Kaa chini na Mwamkondo kama vile wasema. Kuko hivi na hivi. Mume wangu mimi naona pia sisi tuna maisha yetu, mambo ni magumu ndani ya nyumba. Baba huu mtoto ameomba kama alete usaidizi. Wewe na Yesu utatoa sheria zako kama mwanaume. Utaambia akija hapa aje na adabu na mwaliko, awe anasema nitakuja kumuona mtoto siku fulani nikiwa, kwa sababu kuna wivu hapa. Na huyu alikuwa ameoleka huku na alikuwa waule.
Hilo sasa la wivu hilo. Ndio maana yake lataka laangaliwe zaidi, Manake wanaume wana wivu.
Zaidi.
Mimi nimemoa mke na mtoto yupo si wangu, lakini kuna bwana anasema nataka ni wajua watu husema bwana jungu kuu halifanyi nini?
Sana. Tulee.
Alikosi huko.
Alikosi ukoko.
Manake mimi nitaanza kufikiri nikasema da, huyu bwana akaanza kuja hapa hivi na kuleta vitu hapa. Mwanadamu bwana, tuna udhaifu. Mimi sitaki kama bwana huyu bwana anataka mtoto wake amchukue.
Halo.
Hii habari ya kwamba atamtunza mtoto akiwa kwangu, hili swala silitaki.
Basi.
Waona linaweza likaleta aende naye amtunzie kule, na kama mimi yuko hapa mimi nitamtunza.
Kama atamchukua aende naye na aende naye.
Sasa
Halo.
Mtoto ni mdogo nitaenda naye vipi?
Mimi nitaka kupokea kutoka kote kote, nitaka kupokea huyu liye naye na yule wa kule akiwa mbali.
Sasa
Mimi kama mwanamke nataka kupokea kote kote.
Sasa alafu wewe kidogo tena nitaangalia wanawake pia wana huruma. Na je, mkikutana tena sababu bwana nilileta ama njoo kachukua vitu vya mtoto, wewe huoni kama utaweza kumhurumia ule bwana kidogo?
Mhurumie.
Kwa sababu ni ex, wajua ex kuna matatizo pale pa ex.
Wajua ex.
Kwa hivyo wewe wasiwasi wako wa kwa ex, huyu wasiwasi wake wa kwa ex
Haraka sana ni si wasiwasi kwa ex. Na ex mara nyingi hatari sana.
Iko ile ina
Hatari katika lango.
Hatari sana.
huwa yueja akivizia vizia yataka.
Anaweza funga nje ya 18.
Ule bwana atakuja kwanza kuvizia vizia, maana mtakuwa mnakutana, nashukuru sana zile pesa zilitusaidia, hata mume wangu hakuwa na pesa ukaleta. Sasa waona mwanzo kuzungumza zungumza sasa pale bwana, mimi nitanyang'anywa bibi hapa nikiona hapa. Bwana, hatari pale.
Shawana.
Kwa hivyo sasa tutaangalia wivu huu upo, tutafanya namna gani?
Nampeana upo, tutafanya vipi?
Ndio.
Tukuwe na kauli moja. Kama bwana wataka kumsaidia mtoto, basi aje. Awe akinitembelea mimi mamake, sio wewe mtunze kule, lakini awe akinitembelea. Lakini huwezi mtunza na ni akiwa kwangu na nina mume wangu.
Lakini babu, mtalaka hatongozwi.
Mtalaka tongozi
Ndio, lakini bwana sawa, lakini wacha angalia bwana.
Mavi ya kale yaachi kunuka.
na ufika pahali akanuka
Baba wacha nikwambie.
Mimi kama mke wa nyumba mwenye ninajogoa ledona alafu yachukua majukumu, lakini nina jogoo lingine limeneka ndani ya nyumba. Yaani nataka kupokea kutoka pande zote, wewe leta
na lala.
Sasa hapo hatari sasa ile.
na wewe leta.
Sasa hapo unaona hawa wanajitupa kwa sababu kama itafikia hapo, heri mwachie mwanaume mtoto wake amlee, na kama hawezi awe na discipline.
Hatari ile. Bwana ndio hivyo. Basi.
Kwanza tena wewe mheshimu mume wako, mwambie deal na mwanaume mwenzako, ndio umsaidie huyu wivu. Manake siku ingine mkikaa tu, si ni wanawake tunapenda kucheka.
Bwana
Mzee ndiye ingia ndani ya nyumba akuta mmecheka na unaweka juice hapo ati amekuja kuona mtoto.
Na baba.
Hiyo namwambia
Hapo ndipo ile sheria uliyosema mama. Sasa hapo ndo sheria inataka ije iingie kwamba mimi shaolewa, huyu bwana anataka kumsaidia mtoto, lakini mimi na mume wangu najua kuna hatari ya wivu. Sasa nafikiri sheria itadhibiti, mwambie bwana jinsi ya kusaidia mtoto itakuwa vipi, itakuwa namna gani?
kwa vipi?
Si kwamba wewe sasa umepata uhuru wa kwenda tu ni kusaidia, waleta kusaidia. Huyu mtu najua mlianza naye zamani kabla ya mimi. Sasa siri zenu za zamani zipo, msije mkazifukua, mkazileta tena zikaanza kuwa mapenzi yenu ya zamani, mkaanza kukumbushana. Wajua wakati ule baba,
Babu, kweli hilo linawezekana? Tufufue ya kale.
Watu na wakaoana tena, wakaoana,
lawezekana. Mfano, nyinyi mlipatana skuli mkiwa bado watoto wachanga, mkazaa yule mtoto.
amjakomaa
Sasa ukaja ukaolewa na ukaenda na mtoto. Sasa huyu bwana anamsaidia mtoto wako sasa. Huku akianza kuja kusaidia, mtaanza kukumbushana, lakini mkumbuka zile enzi zetu. Kule kukumbushana historia zenu za zamani za shule inaibua mahaba yale ya zamani sasa. Na hapo ndo kuna hatari.
na ama italeta chuki, mahaba ya kusema oh, mtoto huu bwanako asipige mtoto wangu.
Chuki sasa.
Na wewe mbona ukumlea kama wewe hutaki mtoto wako apate adhabu?
Waona bwana. Alafu tena pengine ule mtoto awe ni mwerevu kuwazidi hao wengine. Waona? Sasa yeye ule bwana atakuwa anajigamba, ule nilimzalia mtoto ule bwana.
Anatetea yule
Mtoto wangu ndio mwerevu. Wale wote ni mazuzu tu, hawajui lolote.
Umenikumbusha kibao cha Maulidi Juma anasema penzi la zamani walitajia nini kunikondesha.
Aha, hapo sasa.
Babu, yani umekuja vizuri lakini
Kwa sababu wivu kwa makini.
hii lataka liangaliwe vizuri sana. Ama wewe mtoto wa kike, baada ya kumleta huyo mtoto ndani ya nyumba kusiwe na kizaazaa na anatoa ration, mwambie atakaa na mamangu, akae na
Lakini wajua uchungu wa sisi wanawake pia ni mimi sitaki kukubali mtoto wangu aniondokee mimi akalelewe na baba mwenye ataoa mke atakuwa mama wa kambo kwa
Nyanyake, sio?
Kweni kwa mamako mzazi.
mtoto wangu na mimi bado niko hai. Yani wewe leta, wewe kama unataka kuangalia mtoto wako na nimeolewa, wewe leta fungu la pesa, leta fungu la pesa.
Lakini siku hizi kuna kitu kinaitwa co-parenting ama tunalea pamoja hata kama
Lakini
Ndio hapo sasa huyu yasema patakuwa na doa
tu.
na
hapo, patakuwa doa
Si mama amesema tujenge boundaries, tuweke ukuta.
ukuta ya kumtetea huyu, na kama iwezekani wivu, babu alivyosema, nimemwambia kuna wivu na pia kuna mwelekeo huu mwanaume atataka kuja kwa sababu aleta mtoto akae na mamako, mamako mzazi akae naye, kuna ration ration ipelekwe huko.
Lakini atakosa malezi ya
Ngoja
ya mama.
mama.
Kwa nini alelewe na mamangu na mimi nipo?
akosi. Ngoja nikwambie, sisi pia tumelewa na nyanya zetu na wazazi wako na baba walikuwa.
Mimi mamangu kama nitalea mtoto wangu mwenyewe.
Sikia. Ngoja nikwambie Kamche, wakati akienda kwa mamako utakuwa umetengeza suluhu la ule, kwa sababu we mwenyewe ulimwaga mboga kimakosa, ukuuza mboga kwa ile soko.
Kwa nini babu anavyosema mama vile ulivyosema, mtoto hakuchagua aletwe duniani.
Ni
No.
Iweje leo makosa yenu wenyewe munamfanya mtoto anakosa penzi la mama kwa sababu ya makosa yenu wenyewe mpaka mnampeleka kwa nyanya?
mimi nilivyosema watoto la mama
Anataka kupeleka kwa nyanya kule.
na pia anakwenda kwa nyanya na pia we unaangalia mama, na ndio ingekuwa suluhisho sasa, plan B.
Angalia hapa kidogo.
Eri ende kwa mamako, pesa ziletwe, amumtumii ule mama.
Kwa nini usijipange wewe mwenyewe kama mama mzazi, ukajua hapa ndo palipo na changamoto, wacha nipazibe, hapa ndipo panapoleta tafrani, wacha nipazibe ili nikae na mtoto wangu mimi mwenyewe kama mama.
Na sasa ngoja sikiza, na naye sasa ukikaa na huo mtoto wako pia hapa kuna changamoto ya ule baba akiona babu amesema vizuri, ukija utajigamba, mwanaume gani ule matoto wake yote zuzu hapa, mi mtoto wangu kwanza bahati alewe apate kazi ndio yuawalisha, atasahau pia kama huu Mwamkondo alikuwa anatoa pesa zake akamlisha.
Hiyo ifunge, lakini sikutatizie mtoto wako. Yani wewe funga kule kwengine.
Kwa hivyo ataondoka aseme, ona ile familia Mwamkondo inakaa pale ni mtoto wangu.
Wangu waona bana,
Kwa hivyo kumpelekea mamako mtoto aishi kwa sababu mwamsaidia chakula, nguo, nini, hata medi mwandikieni wa kufanya shughuli zote, yeye awe macho
wajua tena hapa
Babu mwelekezi wetu anatuambia sekunde 30 30 tutoke studio.
na nyanya.
Kwa hiyo sekunde 30 tu.
moja tu, huyu mtoto yuko katikati. Kwa mfano mtoto una wengine umezaa na huyu mume. Sasa huyu bwana anakuja msaidia na mume wako, wajua pia kuna unyanyapaa ile inaitwa stigma. Wenzake watamuona, kwani wewe bwana una baba wangapi? Huyu baba ule baba. Wanao wenyewe wanamwambia mwanao, wewe una baba wangapi? Waona? Kwa hivyo tunataka tuzuie unyanyapaa, tuzuie wivu na tuzuie mambo mengine ambayo yatakuja kusemeka. Kwa hivyo lazima kama alivyosema mama, tuwe na sheria ya kuweza kuyatekeleza mambo haya. Sheria ambayo itatusaidia ili kwamba huyu mtoto asiathirike kisaikolojia na vile vile huyu mume asiwe na wivu na wewe usiwe ni kama umemtelekeza mwanao. Yeah.
Shikilia hapo hapo babu. Mama, sekunde 30 tu.
Mimi kile nawaambia wasichana wale mko hapo nje, kama huyu wangu ninaye hapa studio, kueni mnafikiria na ndio wanaume watawachukulia wa thamani sana. Ukiwa na bwana kama huo yualeta, uone penzi lako litaharibika, urudi tena barabarani kutafuta mwingine, na huko ana wengine. Hawa ni wanaume watalea watoto wangapi? Wa ule na wa huyu. Weka ukuta. Ukiona penzi lako litavuruga nyumba yako, mpe mamako, wacha mamako apelekewe chakula, afanyiwe kila kitu. Na nyinyi hapa mna raha, na ule bwana akitaka kuona mtoto wake ende akamwangalie kwa mama.
Kwa mama.
Asante.
Kuna wale hawana mama pia, atampa nani mtoto wake?
Bibi.
Asante, asante. Kabla Kamche kuweza kutufungia kipindi mtazamaji, na mimi natamalizia na nukta moja tu. Siku zote palipo na haki, ukweli na uwazi, kila kitu huweza kunyooka. Msiwanyime watoto haki za wazazi wao, na wazazi Lazima tuweze kujukumika kwa sababu hawa watoto kesho watakwenda kuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu endapo tutawatelekeza. Kamche, na wewe umeweze kumaliza na utufungie kipindi.
Mwamkondo, mimi sina la ziada. Mtazamaji, shukran kwa kutegea Kudzacha kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama tunavyosema, twende nalo hadi tamati. Hapa ndipo tunapokamilisha Kudzacha, ikiwa ni mdora Mama Maliwaza ameweza kutufungia, lakini mimi nitasema wasichana, kama utapata huyu wa huku wa kuleta huku na huyu wa kuleta huku, pokea zote. Hakuna cha kupeleka mtoto kwa nyanya wala kwa babu wala kwa shangazi. Yaani wewe pokea, changanya zote.
Waharibu.
Hello Kamche wa Instagram.
Kwa heri, mimi ni Kamche Menza, tupatane Ijumaa ijayo inshallah.
Kamche mpuzi. Badala usaidie wenzako. Lete.